Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakutafsiria ndoto kwa mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratu Tariq wassamai wattariq. Ukiota ndoto kwamba unasoma sura hii, tafsiri yake ni nini? Basi sikiliza kwa makini hapa ili upate tafsiri ya ndoto hiyo kwamba unaota unasoma Suratu Tariq. Asema waman raa kaannahu yaqra'u Suratu Tariq alhama kathratu tasbihi. Anasema waman raa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu yaqra'u Suratu Tariq, kama vile anasoma Suratu Tariq. Ukiota ndoto kwamba unasoma Suratu Tariq, basi alhama kathratu tasbihi, Mwenyezi Mungu atakupa ilham, atakupa nguvu ya kukithirisha kuleta tasbihi. Kwa ukiota ndoto kwamba unasoma Suratu Tariq, manake Allah subhanahu wa ta'ala atakupa nguvu ya kukithirisha kuleta tasbihi. Kuna watu wanaingia uvivu kuleta adhkari, kuna watu wanaingia uvivu kuleta tasbihi. Sasa ukijaliwa kuota ndoto hii kwamba unasoma Suratu Tariq, basi maana yake Allah atakuruzuku nguvu ya kupata tasbihi nyingi, ya kuleta tasbihi nyingi. Na hii ndio maana na ni tafsiri ya ndoto hiyo. Kwa tumuombe Allah tufanyie pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.